Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa Mlima Kenya kuzingatia ajenda ya maendeleo na kuepuka siasa zinazowagawanya. Wakati huo huo, wandani wake kutoka eneo la Mlima Kenya wameshikilia kuwa mlima uko imara, huku wakiwataka viongozi wanaotumiwa kuwagawanyisha eneo la Mlima Kenya kukoma. Dennis Munyi anaarifu zaidi.
Siasa za mlima zimeendelea kuwaka moto, viongozi wa eneo hilo wakikabiliana na hali ya mvutano mkubwa, huku wakishambuliana kwa maneno makali. Viongozi walioungana na naibu rais wakiongozwa na mbunge wa kike wa Kirinyaga walikemea vikali viongozi wanaokataa kumheshimu Gachagua, wakitoa wito wa kuendelea kumuunga mkono naibu rais kwa nguvu zote.
No nĩngwenda kuga, Your Excellency, Kirima kiheo gitio, Rigathi wa Gachagua aheo gitio, na sisi tunaomba kila kiongozi ambaye ako hapa amechaguliwa mlima aheshimu Riggy G. Tunajua walienda kule Nyahururu wakafanya declaration, wakasema wanafanya mikataba. Sisi tunaambia hawa wananchi 2027 ndio wataamua, na makamu korongira udi o Wanjikuyu maranyarara thaici.
Seneta wa Kiambu Karang'u Waithang'wa amekashifu kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akimtaja kuwa anayetumika kugawanya Mlima Kenya. Aidha, alimshauri waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuepuka siasa za ubambe wa Mlima Kenya.
Ukimuona mtu akikwambia ati tutafute kiongozi mwingine wa mlima na tuko na Rigathi Gachagua, mwambie rudi nyuma, sababu sisi tuliamuka asubuhi na mapema tukachagua Riggy G na tukamchagua rais na kura 7 million. Kuna watu wanatumiwa kugawanya mlima. Kuna watu wanatumiwa wanasema ati wanaleta viongozi wengine. Mimi singetaka kuongea kuhusu viongozi hao wengine, lakini ningetaka kuambia na rafiki yangu napenda sana na alinisaidia sana, anaitwa Kindiki, rafiki yangu sana. Ndĩmwĩre ũngĩona ngoma agĩkũhũrĩra rũhĩ rĩrĩa wĩ raini-inĩ ya kũhonoka mauma raini-inĩ ĩyo.
Naibu Rais Rigathi Gachagua anakabiliwa na dhoruba kali ya kisiasa katika ngome yake ya Mlima Kenya. Katika tukio la hivi punde, wabunge 69 kutoka eneo hilo walikubaliana kumkataa Gachagua kama kiongozi anayewakilisha sauti ya wakazi wa Mlima Kenya, na sasa wanampigia debe waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kama kiongozi mkuu wa eneo hilo. Hata hivyo, Gachagua na wandani wake wanashikilia msimamo kwamba Mlima Kenya uko imara.
Hii ni wakati ya kazi. As far as I know, uchaguzi uliisha. Ama iko uchaguzi? The next election is 2027. Nyinyi watu ya Baricho mlinipatia kura tukiwa na rais. Vile governor amesema, kila mtu afanye kazi yake.
Licha ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwa mlinzi mkuu wa ngome yake ya kisiasa, siasa hizi zimeonekana kuchukua mwelekeo mpya, jambo ambalo huenda likatikisa mlima. Gachagua amewasihi viongozi kuzingatia majukumu yao ya maendeleo licha ya tofauti zao za kisiasa, akisema kuwa wananchi ndio watakaoamua. Dennis Munyi, Runinga ya KU.